Wakati unapoeka NADHIRI, maandiko yanasema usikawie. Bwana asifiwe. Usikawie kuitimiza ama kuifanya. Na anasema wakati unapokawia, Mungu hataacha kuitafuta. Bwana asifiwe. Nafikiri tumesoma hivyo. Anasema wakati unapokawia, Mungu hataacha. So hata uombe, ulie, utoe fungu la kumi, lakini NADHIRI ikiwa iko pale, Biblia inasema Mungu, kwa sababu uliapiana na yeye, anasema Mungu kamwe hataacha kuitafuta. Na wakati anapoitafuta, anaitafuta kwa njia yoyote. Ndio mara nyingine tunaweza kupata mikasa, tunaweza kupata shida, tunaweza kupata mapigo. Unaweza pita barabarani ukakanyaga viazi vya mtu hujui, na ukaanza kusema ni mikosi, lakini Biblia inasema Mungu hataacha. Bwana Yesu asifiwe. Na hataacha wakati ule imefanyika, hataacha wakati ule umeendelea kuishi, hataacha hata utakapoondoka duniani, Mungu hataacha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mara nyingi tunapata ya kwamba tunapitia mateso na hatujui sababu ni nini, na ndio watu ama Biblia inasema ina madhabahu. So madhabahu ni kile kitu ambacho kiliapizwa zamani ambacho hukijua, ndio watu wanasema hii ni madhabahu, acha niivunje. Lakini ukweli ni kwamba kuna NADHIRI ambayo Biblia inasema Mungu hataacha. Bwana Yesu asifiwe. So ukidhania ya kwamba kuna jambo ambalo ulilisema, kuna jambo ambalo liliapizana na Mungu na ukasema ni la zamani, na ukasema hata nilikuwa sijui, na ukasema labda ilikuwa hata sielewi, Biblia inasema huyo Mungu aliyekusikia hataacha kukudai. Bwana Yesu asifiwe. Halafu maandiko ukisonga hapo chini anasema na wakati haijalipwa, maana ni sadaka uliweka kwa hiari, wakati haijalipwa, Biblia inasema itakuwa dhambi kwako siku zote. Hiyo ina maana ya kwamba utakuwa unahesabiwa dhambi kila siku. Ukiomba msamaha leo, ukitoka nje dhambi ishakushika na unahesabiwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kama kwamba mtu aliyeweka NADHIRI asitimize anaenda jehanamu moja kwa moja. Maana Biblia inasema ya kwamba hiyo itakuwa dhambi kwako, kumaanisha hiyo dhambi haitaondoka, itatakasika ile siku umempa kiapo chake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anza kujipima, je, unadaiwa? Na kama unadaiwa, kuna jambo lingine liko mbele linasema ni dhambi kwako. Kama ni dhambi, then moja kwa moja unaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri wakati umeweka NADHIRI, wakati umesimama, ni pale nyumbani ukaweka NADHIRI, ni hapa kanisani umeweka NADHIRI, ni mahali popote umeweka NADHIRI. Biblia inasema kama hilo jambo lifanyika, kama halijafanyika si shida, kama halijatendeka hakuna wasiwasi, lakini Biblia inasema kama limetendeka, Mungu haachani na wewe. Upate kazi, yuko na wewe. Ufungue biashara, yuko na wewe. Ukalime, yuko na wewe. Utembee mtaani, yuko na wewe. Uoe, yuko na wewe. Uzae, yuko na wewe. Ufe, yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sitaacha kamwe, maana anasema uliongea mwenyewe ya kwamba nifanye nami.